Maisha ni historia, na leo ninakusogezea historia ya vijana hawa, historia kati ya wapenzi wawili ambayo ilianza kuandikwa mnamo mwaka 2016 pale nyuso za wapenzi hawa zilipoonana kwa mara ya kwanza, kalamu zikaandika historia ambayo inamhusisha kijana Emili na binti Asante ambao ni wakazi na wazaliwa wa wilaya ya Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Vijana hawa kwa mara ya kwanza walikutana mnamo mwaka 2016 katika wilaya hiyo, ikiwa ni katika mazingira ambayo hayakukusudiwa. Vijana hawa walipokutana, nyuso zao zilionekana kukubaliana hata pale kabla kuambiana kuwa wanapendana. Unaamini kuwa palipo na upendo wa kweli, upendo wa kweli huwa haufi? Basi sikiliza kisa hiki, nawe uta like na utashare, utaniwekea komenti hapo kuhusiana na kile ambacho umekisikiliza katika simulizi hii. Mnamo mwaka huo 2016 kijana Emili alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha tano akiwa anaingia kidato cha sita, lakini binti Asante alikuwa ni mwanafunzi ambaye anaenda kujiunga na kidato cha tano. Na hapo hapo mapenzi yalianza, safari iliyojaa matumaini makubwa. Pindi walipokuwa shuleni bado walionekana kuendeleza penzi lao ambalo lilianza bila wao wenyewe kutarajia. Historia ya mapenzi yao ama ya mahusiano yao ilikuwa ni ngumu sana, kwani wapenzi hawa hawajawahi kukaa pamoja muda mrefu, kubadilishana mawazo, kushirikishana kile ambacho wanafikiri kingeendeleza mahusiano yao na familia yao, licha ya kuwasiliana kwa njia ya simu tu kwa takriban miaka 5. Wapenzi hawa waliendelea kuwasiliana kwa njia ya simu mpaka pale ambapo miaka 2 ilikata ya mwanafunzi Asante kumaliza kidato cha sita. Na nilichojifunza kutokana na mahusiano ni kwamba kile ambacho unakifikiria kinaweza kikabadilisha mtazamo na maisha ya kwako katika maisha ya kawaida kupitia mahusiano, kitu ambacho kimenukuliwa katika mahusiano hayo. Kijana Emili alivyomaliza kidato cha sita alimwahidi binti Asante ya kwamba atamsubiri ili waweze kuingia wote chuo na waende chuo kimoja ili waweze kuhakikisha mapenzi yao yanadumu. Hakika walipendana, wakaahidiana kuto kusalitiana hata siku moja, na ndivyo ilivyokuwa kwa takribani miaka 3. Baada ya Emily kumaliza kidato cha sita, hakufanikiwa kuchaguliwa kuingia chuo kikuu kutokana na sababu mbalimbali. Ndipo pale ile ahadi aliyompa Asante ikatimia ya kwamba atamsubiri waweze kuingia chuo kwa mwaka mmoja. Basi Emily aliendelea na maisha yake hapa mtaani akiendelea kupambana siku hadi siku. Je, unafahamu ya kwamba kila kitu kinaenda katika njia ambayo imepangwa? Wapenzi hawa waliendelea licha ya kwamba Emili alikuwa nyumbani, lakini bado Asante alikuwa akiendelea na masomo yake ya kidato cha sita. Bado penzi liliendelea kurithiwa na kuenziwa. Pale Asante alivyokuwa shule alikuwa akijitahidi sana kuazima simu mpaka za walimu na kumtafuta Emili ili mradi tu asikie sauti ya Emili na kuendeleza mahusiano yao. Huwezi kuamini, siku zikaenda, miaka ikaenda, hatimaye Asante akahitimu kidato cha sita. Pale maombi ya vyuo yakaanza, lakini ilitokea sintofahamu pale katikati, wakakubaliana kuachana. Lakini Upendo wa kweli huwa haufi, na pengine Waingereza wamezoea kusema true love never die. Wakakaa takribani miezi 4 pasina mawasiliano yoyote kati ya Emily na Asante. Ndipo Emily alipofanikiwa kupata chuo na Asante akafanikiwa kupata chuo. Emily alifanikiwa kupata chuo cha Mtakatifu Agustino huko Mwanza, ambapo alianza masomo yake mnamo mwaka 2019. Vivyo hivyo Asante alibahatika kupata chuo kikuu cha Dodoma, ambapo na yeye alianza somo yake sawa sawa na mwaka wa Emily aliyoanza. Baada tu ya kuanza vyuo, walijikuta tena wakirudiana katika penzi lile ambalo pengine halikutegemewa wala halikutarajiwa. Kaanzisha tena mahusiano yaliyochukua takribani miezi kadhaa kabla ya kukatishwa na mawazo ya mmojawapo wa wapenzi hao kwa kufikiri kwamba wasingefikia hatima yao. Mnamo mwaka 2019 penzi likavunjika tena rasmi baada ya wapenzi hao kushindwa kuaminiana tena. Maisha ya wapenzi hao yaliendelea na kila mtu akafanikiwa kupata aliye wa kwake, lakini ni dhahiri shahiri kuwa wao wenyewe wamekuwa ni ushuhuda kwamba miaka yote ambayo wamekaa mbali walikuwa wakikumbukana, wakiombeana, wakifahamiana, wakiwasiliana, hata kwa namna zile ambazo wao wenyewe hawakupenda, lakini iliwalazimu tu kuwasiliana kutokana na ule upendo wa dhati ambao ulijengeka mioyoni mwao. Emily alifanikiwa kumpata mpenzi mwingine ambaye huyo mpenzi aliitwa Light. Wakakaa, waliishi maisha ambayo Emily hakuyafurahia akilinganisha na yale maisha ambayo alikuwa akiyaishi yeye na Asante, licha ya kwamba hawakuwa wakiishi katika sehemu moja wala katika eneo moja, lakini aliyafurahia mapenzi yale kulingana na namna ambavyo walijaliana, walithaminiana, lakini bado walipendana kwa dhati. Vivyo hivyo Asante na yeye aliweza kumpata mpenzi mwingine ambaye aliishi naye akampenda, mpenzi ambaye aliitwa Emmanuel. Alikaa naye kwa muda takribani miaka 2, wakaishi katika lile penzi ambalo pengine na yeye hakulifurahia, japo walikaa na wakafanikiwa kupata mtoto, lakini bado haikuwa na tija katika mahusiano yake. Ni nini kitakachoendelea baadaye? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa kile ambacho unafikiri kitafuata baadaye, lakini bado utuambie ni kipi ambacho unafikiri tukifanye ili kuendeleza chaneli yetu ya Sammy Media TZ ili kukupa kile ambacho unakistahili. Niliyeandaa historia hii ni mimi Samuel Samson, na msimuliaji wako ni Samuel Samson, ama niite Sam Ma Events. Tukutane katika sehemu inayofuata. Asante.